Sasa hii ni shati gani umeniletea pale? Ungeniletea ile shati ingine.
Wachana na mambo ya sati. Mimi nakuulizanga tu kitu moja. Ni nini hauna yenye wanaume wengine wako nayo?
Oh, leo uko na maneno. Uko na maneno. Haya, mwaka nisikie.
Unanisumbua. Ujue tu Krismasi ndio hiyo inakaribia. Na mimi siendi usago kama wamama wengine.
So, oh, Christmas ulikuwa unataka nikupeleke wapi?
Mimi nataka kuenda Mombasa kama wanawake wengine nikajifundishe kuogelea. Kwani nitaishi?
Mombasa. Natoa hiyo pesa ya kukupeleka huko wapi?
Pesa uko nayo.
Lakini
Be a man in the family.
enga, kwa sababu mimi sitaki tukosane tu na wewe pule. We wao wale wanapelekanga hao mama wengine Mombasa, enda pia wewe wakupeleke uende huko. Wachana na mimi na umasikini yangu.
Unaongea hivyo.
Manake hakuna hata wengine. Nitakutolea wapi pesa?
Mwaka mzima umekuwa kazi, kwani haunanga saving?
Ale kamangana koko bwana.
Unanga saving? Mimi ninaenda Mombasa na unifanyia shopping na uninunulie nguo, uninunulie bikini.
Enga.
Lazima nikaogelee kama wanawake wengine.
Kwani kusema tu kweli Kawira, ukikula hapa likuvi, sukuma, telele, kwani hiyo si chakula umekula?
Na nitakula masirimpu lini? Masirimpu za Mombasa nitakula siku gani?
Fanya namna hivi, enda Manu akupeleke Mombasa. Hakuna hata wengine.
Si last time uliniambia niachane na Manu na nikawasana naye.
Sasa nitakwambia nini? Wewe niletee shati, wacha mimi
Hakuna shati ninakuletea na hii nyumba ikaliki na siendi usago.
enga Kawira, Kawira.
Ogambeta kaere nini?
Alphonse Makoha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa Disemba katika mtaa wa Gatwekera ulimpiga na kumuumiza Bi Kawira Makoha ambaye ni mke wako, ukidai ya kwamba alikuwa amechoma suti yako na viatu ambazo zilikuwa ni za sikukuu.
Ndio.
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Anakataa mheshimiwa, hakuna dawa ingine. Dawa ni kukataa tu mheshimiwa.
Eh?
Dawa ni kukataa, hakuna mambo ingine.
Dawa ya nini?
Dawa ya kuua, tulisema nimempika pipi yangu.
Mimi sikusema, nimekusomea mashtaka ambayo yameandikwa hapa. Unasikia? Unakubali ulimpiga ama hukumpiga?
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
Mashahidi wamefika. Kama wewe ni shahidi katika kesi hii, naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Shahidi wa kwanza, heshimu koti.
Majina yako kamili?
Dr. Jasmine Juma.
Jasmine Chuma.
Yes.
Dr. Jasmine Chuma, kwa niaba ya koti, wewe ni wa dini gani?
Mi ni Muislamu.
Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Dr. Jasmine Chuma
Mimi Dr. Jasmine Juma naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana.
Asante, asante.
Bi Jasmine Juma, tueleze unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mi ni daktari wa binadamu na naishi eneo la Mbagathi.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Mnamo hiyo tarehe niliweza kureceive mgonjwa by the name Kawira. The patient came in our facility akiwa na maumivu mingi sana after violence ambayo ilitokea baina yeye na mume wake. The patient suffered fractures on her face and skull. Two of her ribs were broken and she also had an arm fracture.
Hii yote alipata, alikuwa ni accident ama alikuwa ni nini? Kulingana na uchunguzi wenu.
Aliweza kunielezea kuwa alikuwa amepigwa na mume wake.
Sasa mkathibitisha kuwa ni mambo na kuweza kupigwa.
Gender based violence, yes.
Uliweza kumuona yule jamaa ambaye aliweza kumweka zile majeraha?
Ndiyo, niliweza kumwona, manake pia alikuja hapo muda sio mrefu.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Naam, naweza kumtambua.
Yuko wapi?
Ndio huyu hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio.
Uliza.
Dr. Yasmin, are you my wife?
Yes. No.
Very good. What did you treat Kawira?
Aliweza kuja na ameumia kwenye kichwa.
Can you talk English, please?
She had a skull fracture and her face was also injured due to some blows.
Very good. Who told you she have a manufacturer in his head?
Eh?
Amesema pipi yangu ati alikuwa na nini? What did you say?
Fracture.
Si wewe mwenyewe ndio umemwambia ongea Kizungu.
You see?
Kama haushiki Kizungu, acha endelee na lugha ya taifa.
Ami, Kisungu tunaenda nayo mheshimiwa. Ndio.
Tuendelee.
Why do you come to tell the court that I beat my wife?
Sio mimi, mke wako mwenyewe ndo aliweza kunieleza baada ya kumuuliza aliweza kupata majeraha yale namna gani.
Hey. Were you there when I was beating my wife?
Sikuwa hapo.
No. So what is your problem to come to tell the court?
Mimi nakuja kutoa ushahidi kwa ajili ya manufaa ya kesi hii.
Kesi hii ni yako hii kesi ama ni yangu na pipi yangu?
Naam. Kesi ni yako manake wewe ndio mshtakiwa, lakini mimi ni shahidi katika kesi hii.
Ndio. Ehe.
Ndio.
So wewe ulimutibu, umesema I broken his nini kumbafu sauku. You said that, si ndio?
Ati? Wewe unasema
Eh?
Yes.
nini?
Alisema nilimfunja kumbafu sauku.
Unaitwa nini hiyo?
Nani amesema kumbavu?
Bavu.
Ndio hiyo. Did you see me breaking those kumbafu here in from Ndio mheshimiwa.
Wewe, si umesema utaongea Kiingereza? Sitaki kusikia neno la Kiswahili hapa, ongea Kiingereza.
Did you see me the broken the ribs? Did you see me?
I confirmed that after doing tests.
You are not there, isn't it? Isn't it?
Yes.
Go out. Please, I beg you.
Thank you.
So that these people cannot close you.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye shahidi wa pili. Heshimu koti.
Sometimes you have to know how to talk, please.
Abi Kawira. Mheshimiwa shahidi mwenyewe ana
Ukaenda CBC mheshimiwa.
Wewe kaa kimya.
Sawa.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha, wewe ni wa dini gani?
Gatombeko.
Ga?
Tombeko.
Wewe.
Yako.
Hiyo ni dini gani?
Ya Sandi.
Wewe ni Mkristo.
Ni bibi yangu.
Hiyo jina ya kanisa yenu.
Ni bibi yako na unauliza kali kanyago na tingatinga na inasemekana wewe ndio
Rudia maneno nyuma yangu.
Sasa unajua nilipomwacha hakuwa namna hivi mheshimiwa.
Mimi Kawira Makokha
Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Kawira Makokha.
Karibu.
Weza kuendelea.
Kawira enga Kawira no babola ngesema ngana go ka yani gabe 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 sawa sawa sawa.
Wewe tulia.
Wewe kaa kimya.
Morome.
Abi Kawira Makokha, pole kwa yale yaliyokupata.
Asante.
Tueleze unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mi nakaa Gatwikira na ninakaa kwa nyumba sana sana.
Oh, sawa sawa. Na also hauna kazi nyingine ambayo unafanya mwenyewe?
Yeah,
Labda kazi ikijitokeza.
she's a husband in the house.
akaa kimya.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii. Nini kilifanyika haswa?
Mheshimiwa, kwa kawaida tukiwa tunajipanga panga mambo ya Christmas, miaka yote hii nimekuwa nimeolewa na hiki kimutu kiko hapa. Tumekuwa tukijipanga, tunanunua nguo mpya, tunanunua sakura. Lakini hii siku tukiwa tu tunajipanga hivyo, yeye akasema hana kitu. Lakini kwa kawaida hakuna wakati anasemanga ako na kitu. Si unajua vile wanaume mnafanyanga?
Wewe sasa unamaanisha nini kusema unajua? Usijumlishe
Hivyo ndivyo.
Hapa umekuja kutoa ushahidi wa kile kitokea, usianze kumwambia huyu.
kila mtu. Wacha kujumlisha watu.
Anasema tu kweli.
I am sorry, lakini this gender is very dangerous as we stand here.
Usijumlishe kila mtu.
Haya, sasa tukiwa tunajipanga tu hivyo, huyu mtu akasema hana kitu. Lakini kukaakaa siku mbili tatu, yeye anakuja na viatu mpya, soksi mpya, ndawira mpya, tai mpya, sati mpya na suti na nkobia.
Ndawera, ndawera ni nini?
Ndio sasa ni nini?
Ni ile nguo ya thini, ile
Ha?
Hiyo ni nini?
nguo ya ndani.
Ya ndani. Suruali ya ndani ama
Swali ndani.
Na unajua kawaida yake abandilisangi. So ukiona amenunua mpya kuna jambo.
ndio amebadilisha?
Sasa kukaakaa kidogo, mimi kwa sababu yeye ni mtu wa masigara na mapombe, sijui kama ni sigara iliangukia zile nguo karibu hata sinisomee watoto na nyumba yote. Huyu mtu akasema ni mimi nimesoma nguo zake kwa sababu ya wivu.
Yaani ilifanyika alipo akiwa hapo wewe mwenyewe.
Akiwa hayuko, alikuwa ameenda. Sasa sijui kama nguo zake ziliangukiwa na sigara ama ni nini ilifanyika.
So nguo zake
Na hiyo sigara ilianguka ilitoka wapi kama yeye alikuwa hayuko?
Nguo zake zikasomeka.
kama hakuwa.
Wewe unavuta sigara?
Sasa si aliporudi ndiye alikuta mambo imehappen, mheshimiwa akatusapa.
Ndio nakuuliza. Wewe unasema ni hujui kama ni sigara iliangukia. Nani alikuwa anavuta sigara kwa huo wakati?
Yeye ndiye anavutanga sigara.
Na kwa huo wakati nani alivuta sigara?
Sasa unasema kwa maana hakuwa nyumbani.
Ni yeye.
Alikuwa kwa nyumba, si umesema alitoka.
Ndio ikaanguka.
Ni wewe hukumsikiliza bibi yangu vizuri, usianze kumuhandahanda. She's my wife and still there.
Wewe nimekuongelesha.
Nimesema yeye ndiye anakunywanga masigara na mapombe.
Hiyo tumesikia. Kile mheshimiwa anakuuliza kuwa ni umekubali kuwa hakukuwa nyumbani. Sasa sigara inakuwa vipi?
Incident ikitokea. Hapana, si alikuwa tu in the vicinity. Sasa mimi nitajua kwa side gani ya nyumba, na nyumba ni kubwa.
So alikuwa kwa around.
Alikuwa tu in the area.
Ndio zile nini nguo zikachomeka.
Zikasomeka.
So
Sasa kwa sababu na yeye ananibebea lawama, anafikiria niko na wivu ya suti zake mpya, akasema ni mimi nimemsomea.
sawa. So baadaye nini kilifanyika?
Alinipiga mheshimiwa, nini ilifanyika? Na unaona catastrophe vile ilinifanyikia.
Na unaweza thibitisha kuwa wewe haukuchoma zile nguo?
Mimi sikusoma.
Na huyu jamaa kwa wapi? Na tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Kawira, kwa nini ulijikongesha kwa trakta unakuja kusema ni mimi nilikukonga?
Ndio kuulia mbebe face.
My wife.
Naweza kujigongeza hivi kweli?
Mimi huwa nakuchapa kila siku ama ni hiyo siku?
Unanisapanga mara nyingi, unaniambia ni love language.
How many slaps do you get in a day?
Yeah?
Namuuliza ni
Kwani ni dawa? Ni dosi?
Wewe hata sio silabu, ulinikanyanga kanyanga mpaka mbavu zangu zikavunjika.
kama dosi tu.
Na watigomboria bioria vya skreneki.
Nakuuliza mama, wewe anakupigaga kila siku
Mbavu singevunjika ungekuwa umesimama hapo kweli?
Kila siku ananipiga.
na unavumilia tu.
Si ndio, si ninamupenda.
Huh?
Ni kweli tunapendana
Mheshimiwa, unajua
Umemaliza
mheshimiwa.
kupata bwana ni ngumu.
maswali? Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali, si umesikia yeye mwenyewe amesema
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
ananipenda. Ana swali lingine mheshimiwa.
Nini?
Hujamaliza maswali?
Hajamaliza.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba uwasilie tu bwana yangu, kwa sababu tangu aende hata hatukulangi, tunateseka sana kama hayuko.
Yes. Unaona?
Sasa unasema tumwachilie kwa nini? Na vile amekuumiza mpaka macho.
Hola.
Umwasilie kwa sababu kofi la maaba wahenga walisema alinanga usungu.
Ati nini?
So unaona?
Umwasilie tu please wamwekaja, kwa sababu hata kupata bwana hii Kenya is a dangerous affair.
Kwa sababu si mchezo, ni kweli.
Hebu toka, shahidi mwingine yuko?
Ondoka. Afisa wa polisi ondoke.
Sande mama, sande ndako yanza. I love you.
Kila.
Chungu. Sometimes things happen like fwa.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno lemi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Ali Barwako, tueleze nini kilifanyika tarehe 15.
Sisi alipata ripoti iko mwanamke alikuja na alikuwa amepigwa vibaya sana na bana yake. Sisi akataka kujua nini hii yameendelea. Kumbe bana yake anashuku bibi yake amechoma suti yake. Ilikuwa suti Winfon alikuwa amempatia ndani ya kasi.
Ati suit win?
Winfon.
Win for nini?
Hii nguo ya kasi. Hii kama hii wewe anaita
Si Winford, si
Uniform.
hiyo Winfon.
Winford.
Ndio alikuwa amempatiwa. Sasa yeye alikuwa anashuku bibi yake sababu alikuwa amepromise wao kununulia wao nguo ya Christmas ili washerehekee. Yeye hakukuwa na pesa ya kununua, lakini kasini wakambatiwa Winfon ya kasi. So vile yale lete jumbani, bahati tu mbaya moto ukatoka out of nowhere akachoma ile nguo. Sasa yeye alikuwa anafikiria bibi yake ndiye alichoma.
Kwa uchunguzi wenu ni bahati mbaya, yani moto ukatokea from nowhere inamaanisha nini?
Ni sigara ni
Sisi hatujui, mimi ile kitu ameleta mimi hapa ni yeye kupiga bibi yake.
Kwa maana we Pia bibi yake.
Hiyo mambo ya arson mimi hapana.
Kunayo hapa hii form ambayo P3.
Hii ni B3 alijazwa na daktari.
Aha. Mheshimiwa, hii itumie kama shahidi katika kesi hii mheshimiwa, kuonyesha kuwa aliweza kupigwa na huyu jamaa.
Alipiga yeye mbaya.
Au huyu jamaa mliweza kumshika?
Yes, ndio hapa makwa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Nakuuliza askari, mkitoka kazini Siku ya Krismasi mnapewanga uniform?
Ndio. Hapana.
Hapana.
Mimi sifanyi kazi yako.
So zangu zinakuashia nini na uniform zangu?
Ah, mimi uniform yako haijawasha mimi.
Kwa nini?
Ndo hata mimi ameambia prosecutor, mi mambo ya moto mimi hapana jua. Ile kitu ameleta mimi hapa ni wewe kupiga bibi yako kama burukenge.
Wewe ulikuwako nikimpika kama burukenge?
Mimi alibata tayari washapiga.
Ulikuwa? Nakuuliza ulikuwako?
Hapana, ingekuwa mimi angepiga wewe mzuri sana.
Hapana. Mama, please, mimi nakuona nakupenda na nakuona tu wewe ni mtoto mtoko, hatuwezi pishana na wewe.
Ah, sitaki kupendwa na wewe. Sitaki mapenzi yako. Mimi mtoto kidogo.
Si unamwona ni afisa wa polisi.
Na mbona na smile na mimi basi?
Mimi anashangaa wewe anaita mimi mtoto kidogo na mimi hata ni rika yako. Hata mimi amepita wewe umri.
Kweli? Kweli. Sawa, sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Ana macho mzuri ya kucheka.
Heshimu koti.
Ai.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Ehe, mshtakiwa.
Ndio karani.
Imefikia wakati wa kujitetea. Na iko kesi ngapi? Kesi tatu ya kujitetea.
Chesi tatu ya kujitetea.
Kesi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa wala kuulizwa
Wewe, kulikuwa na mshahidi mwingine mheshimiwa.
Okay.
Wakili wangu.
Ni kweli, ni kweli. Ondieki Nyuka Kwota.
Alikuwa ndio mtetezi wangu mheshimiwa. Niko na mtetezi.
Hebu muangalie hapo nje.
Mwangalie kama alifika, kama alikuja. Niangalilie tu.
Kwa hivyo unasema uko na shahidi?
Niko na shahidi.
Mheshimiwa anaye shahidi ambaye
Jina yake, jina yake.
Ndio huyu, ndio huyu.
prosecution witness.
Msakhulu bolanga ni papa Abantu aba khundeta no.
Kaa hapo, unaenda wapi?
Heshimu koti.
Kama tako papa.
Ndio mwingine.
Ai.
Mzuri kabisa Makokha.
Huyo ni shahidi wangu huyo.
Huyu mzee ndio shahidi wako.
Ni papa ya papu ya papu yangu.
Pole my boy, eh?
Ndio my father.
Aya. Mzee, majina yako kamili?
Yes. Majina kamili naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Huyo mzee atakueleza maneno yangu yote.
Ndio.
Tainua hicho, naomba rudia maneno nyuma yangu.
Ni mzuri sana huyu.
Yes.
Nafanya kwa
Si ukae
Mimi Gideon Ondieki
factory yake.
kimya.
Nyuka Kwota. Wewe kaa kimya bwana.
Sawa.
We ni nini nakusumbua?
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota
Ni huyu ananiangalia.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota naapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Bwana Gideon Ondieki Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Ndio. Mimi ni mwanabiashara na nimewekeza hapa Kenya kabisa. Hata niko na kampuni inaitwa Kwota Group of Companies, na actually one of the company ni ya plastic, na ndio hii Makokha yeye nafanya huko kama machine operator.
Sawa, na unaishi wapi?
Yes. Kuishi kama leo nilitoka Ruai. Ndio naona iko kashaka naweza kunitusi.
Tueleze. Basi tueleze unachofahamu kuhusiana.
Sasa Makokha yeye ni machine operator. Na kawaida mimi wapatia uniform the beginning of the year.
Endelea.
Sasa this time hii wakati unasikia nilipeana nguo mapema kabla ya Christmas. Sasa nilipowapatia, kumbe naye Makokha bibi yake amemzoeza kila Christmas anawanunulia nguo mpya. So walipoanza kuletania hiyo shida na bibi yake, ikaenda mpaka pahali bibi yake akamwambia, sasa uliniambiaje mambo ya nguo za watoto na zangu, na sasa we umenunua yako, mi nitavaa nini na watoto? Akaangalia zile nguo Makokha alikuwa nayo, nilikuwa nimepimia au suti, nimepimia au shati.
Kwa ufupi unathibitisha kuwa
Yes.
Enga
hizi zote bidhaa zote ambayo alienda nayo nyumbani ni nyinyi mlipeana pale.
Yes. Ndio. Si ndio tulikuwa tumepeana.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Yes.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
niko na swali mheshimiwa.
Muulize.
Mtosi.
Ndio.
Apron nilitoa wapi?
Ulipatia, ni kampuni ilikuwa inakupatia?
Very good.
Yes.
Suti nilitoa wapi?
Kwa kampuni?
Very good. Ngosa nilitoa wapi?
Ilikuwa ya kampuni yako ni extra large.
Very good.
Yes.
Viatu nilitoa wapi?
Viatu kwa kampuni.
Kuna swali lingine kwake mheshimiwa?
Na socks umesahau.
Na socks nilitoa wapi?
Nawe?
Kwa kampuni.
Tai.
Kampuni.
Na mbona hukumweleza mke wako kwamba ulikuwa umepewa?
Huyu amemaliza maneno.
Mbona hukumwambia mama watoto hivi vinaliloka?
Sasa ningeambia mama watoto unajua anakuanga na mdomo sana. Angeanza kunipikisha kelele. Na hata hivyo alikuwa ameshaanza kunipikisha nini? Kelele.
Unaona?
Una swali lingine?
Sina swali. Umesikia amemaliza kila kitu mheshimiwa.
Ile ilifanyika mheshimiwa, hata natetea hii jamaa yangu naitwa Makokha.
Ye baba.
Tumetoka mbali sana na yeye, si ni kweli?
Sana sana sana.
Sasa kusema kweli hii mambo ya hizi nguo, mimi nikiongea na bibi yake aliniambia mimi lazima ningezichoma.
Ndio. Ndio.
Sababu Makokha amezoea kutununulia nguo ya Christmas, amezoea kutununulia chakula na saa hii pesa ilikosekana.
Enga.
So akasema ndio yeye akaamua kuchoma. Hii unaona amefunjika mpaka mbafu. Makokha alilalia hiyo bibi yake. Akawa sasa nampiga na mangumi.
Enga. Enga.
Mangumi kwa kichwa.
Enga msakulu.
Ndio nikamwambia, si nilikwambia bibi apigwi na mangumi.
Msakulu.
Asanti mzee, tumesikia, tumesikia.
Unaweza piga supporting.
Kuna shahidi mwingine?
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka hauna ushahidi mwingine.
Si Makokha nimekutetea eh?
Mshtakiwa?
Asante msakulu, asante papa, asante.
Nitetee kabisa eh?
Asante, asante.
Ondoka nje.
Yes.
Hao ndio wasee tunataka kwa society.
Wewe sikiza vile mimi nasema. Una jambo lolote ungependa kueleza hii koti kabla sijatoa hukumu?
Ndio mheshimiwa.
Endelea.
Mimi sikuwa na kitu mheshimiwa, na bibi akachukua advantage kunichomea hizo nguo zangu, na yeye kwa sababu ya ile nini inaitwa namna gani, hasira mheshimiwa, kuniona na nguo mpya ndiye akachoma, kwa sababu sikuwa na pesa.
Ushawahi kumpiga siku ingine? Ushawahi kumpiga siku ingine?
Unajua kama kawaida ndani ya nyumba mheshimiwa, hatukosangi kukombana.
Kugombana.
Tunakombananga, tunakombananga. Yeye ananipika kofi, mimi namlima ngumi. Ananipika teke, mimi namlima heti mheshimiwa.
Sasa hayo ni maisha gani?
Ni vitu tumezoea tu mheshimiwa, lakini si haina, si ati
Si umesikia bibi yako hapa amesema tusikufunge maana atapata shida.
ni kweli, si ulongo, ni sasa tutafanya nini mheshimiwa?
Fanya hivi. Koti hii imekuachilia.
Wacha.
Niwache nini?
Oh, ndio mheshimiwa.
Na ukitoka hapa uende umpige tena.
Ndio mheshimiwa.
Aende akushtaki urudishwe hapa. Koti hii itakuchukulia hatua kali ile haijaonekana.
Sande mama, sande.
Nenda nyumbani muangalie watoto na unaona bibi ameumia.
Sande. Ndio.
Umpeleke hospitali mpaka apone.
Ni kweli mama.
Na wewe mzee, wewe mwenye kampuni wewe,
Ndio.
Kumbe
Yes, madam.
uhakikishe huyo mama amepelekwa hospitali mpaka amepona.
Ni kweli.
Na uwasaidie kwa njia nyingine. Si ni mfanyikazi wako?
Asante. Kumbe mheshimiwa unakuanga mzuri and you are so pretty by the way.
Kesi yako.
You are very pretty.
Sasa wewe
Hata mpaka uko na dimples huku hivi mpaka nashangaa. Kumbe unakuanga mtu mzuri namna hii. Sande mama, sande. Sande. Akiwa ni mrembo mpaka nimekunoki. Ndio sawa sawa.
kumbe huna adabu.
Asante. Sina ni kusema tu. Ni I'm just giving.